Hello, my friends. How are you today? Are you okay? Huh? Thank you so much. Welcome back to our channel. Yes, me too. I'm very happy to come back. Today we have something. Can you guess? Can you guess? Today we have the lesson of English and Kiswahili. Do you remember that even in Kiswahili we speak? Aha. Thank you so much. Today, so let's go to shop in English and Kiswahili. Habari zenu? Ha? Muko tayari? Ha? Tuko pamoja? Ha? Asante sana. Asante sana. Aha, tunaweza kwenda sokoni kwa kununua vitu mbalimbali, vitu tofauti. Ha? Yes, the meaning is we can go to shop different things there, huh? On the market. Yes, are you happy? Me too, I'm very, very happy to come and learn together Kiswahili and English. So let's now start. Yes? Aha. Habari za jioni. Habari za jioni. Huh? Do you remember how to answer there? Habari za jioni. Sema nzuri or say nzuri. Aha. Sasa tunaenda sokoni. Huh? It means we are going to the market. Aha. Thank you so much. Asante sana. Huh? Ndio? Asante. Ah, kwanza tunaenda sokoni kununua viatu. Kununua viatu. Viatu ni nini? Viatu in English is shoes. Shoes. Let us now shop shoes. Tununue viatu. Aha. How can we ask price there? How can we ask price there in Kiswahili? Samahani, ha? Viatu hivi ni pesa ngapi? Ha? Samahani, viatu hivi ni pesa ngapi? Ha? Viatu hivi ni pesa ngapi? Can you repeat? Huh? Yes? Aha. Aha. Asante. Samahani. Ha? Viatu hivi ni pesa ngapi? Ha? Aha. Kwa kujibu au like the answer, let us try to answer. For example, in English, you can say, this pair of shoes is 10,000 Rwandan francs. 10,000 Rwandan francs in English. Yes? Aha. In Kiswahili, the answer will be this one. Viatu hivi ni pesa 10,000. Viatu hivi ni pesa 10,000. 10,000. 10,000 means 10,000 Rwandan francs. 10,000, elfu. 1,000, 1,000. 1,000, 1,000. 2,000, 2,000. 3,000, 3,000. 4,000, 4,000. 5,000, 5,000. Yes? Tuko pamoja? Asante sana. So the answer there is viatu hivi ni pesa 10,000. 10,000 Rwandan francs. Aha. Tunaenda sokoni Kununua skirt, skirt, huh? Skirt, skirt. Let us now shop skirt, skirt. Huh? In Kiswahili, skirt is sketi, huh? Sketi, huh? Sketi. Huh? So you can say in English, how much is this skirt? Huh? How much is this skirt? Huh? So in Kiswahili there, you can say sketi hii ni pesa ngani? Huh? Or simply you can say sketi hii ni ngapi? Huh? Sketi hii ni ngapi? Hmm? Yes? Oh, wow. Can you repeat? Sketi hii ni pesa ngapi? Oh, sketi hii ni ngapi? Huh? Asante. There, the answer it can be in English. This skirt is 5,000 Rwandan francs. 5,000 Rwandan francs. Okay? So in Kiswahili there, the answer will be sketi hii ni 5,000. Sketi hii ni 5,000. Repeat. Please repeat after me. Sketi hii ni 5,000. Sketi hii ni 5,000. Very clear and very simple there. Yes? Thank you so much. So, tunanunua vitu vingi, vitu tofauti. So, I say we shop many things there. Many, many things on the market. So we are going to shop comb, comb for combing. Comb for combing. Thank you so much. Comb in Kiswahili tunasema kichanuo. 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 So let us now ask price there. In English, you know, we say, how much is this comb? How much is this comb? Yes? Aha. Let us now try to put it in English. To put into in Kiswahili. Yes? Kichanuo hiki ni pesa ngapi? Kichanuo hiki ni pesa ngapi? Can you repeat? Kichanuo hiki ni pesa ngapi? Yes? Aha. Aha. Or simply you can say kichanuo hiki ni ngapi? Kichanuo hiki ni ngapi? Kichanuo hiki ni ngapi? Very nice, very simple. Kwa mfano, you can say, tunaweza kusema kichanuo hiki ni pesa 500. Kichanuo hiki ni pesa 500. Or kichanuo hiki ni 500. Ni 500. In English, 500 is 500 Rwandan francs. 500. 500 francs. Yes, 500. Kichanuo hiki ni 500. Ni pesa 500 or ni 500. Very clear there. Kiswahili is very, very nice. So we continue now shopping. We continue shopping. Let us now shop the watch. Watch, watch. Watch in Kiswahili is saa, saa. Do you know saa? Saa, saa. Aha. Kwa kukuambia wakati. Ni wakati gani? Naweza kusema ni saa 1, ni saa 2, ni saa 3. It means you need a watch. A watch. So, saa hii ni pesa ngapi? Saa hii ni pesa ngapi? Aha, there the answer can be saa hii ni pesa 7,000. 7,000. 7,000. Saa hii ni 7,000. Saa hii ni 7,000. It means this watch is 7,000 Rwandan francs. 7,000 Rwandan francs. Huh? Or 7,000 francs. Yes? Saa hii ni 7,000. Can you repeat it? Please repeat after me. Huh? Yes? Saa hii ni 7,000. Yes? Asante sana. Let's continue by socks. Socks. Do you know socks? Mm? How much is these socks? Mm? How much is these socks? Mm? Yes? In English, so socks in Kiswahili, soksi. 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 Soksi hii ni pesa ngapi? Soksi hii ni pesa ngapi? Yes? Aha. The answer can be soksi hii ni 800. Soksi hii ni 800. 800 in English is 800 Rwandan francs. 800 francs. Yes? Aha. Thank you so much. Can you repeat now in Kiswahili? Mm? Soksi hii ni 800. Ni pesa 800. Au ni 800. Soksi hii ni 800. Asante sana. So let us now shop underwear. Underwear. Can you shop it in Kiswahili? Underwear in Kiswahili is chupi. Chupi. So you can say chupi hii ni ngapi? Chupi hii ni ngapi? Mm? Yes, or chupi hii ni pesa ngapi? Yes, hii chupi ni pesa ngapi? Hii chupi ni ngapi? Yes, can you repeat it? Chupi hii ni pesa ngapi? Hii chupi ni pesa ngapi? Thank you so much. So the answer can be this underwear is 1,000 Rwandan francs. 1,000 Rwandan francs. Yes? Aha. So in Kiswahili tunasema chupi hii ni 1,000. Chupi hii ni 1,000 or chupi hii ni pesa 1,000. Yes? Can you repeat? Chupi hii ni 1,000. Yes? Thank you so much. Let us now shop perfume. Perfume. Perfume in Kiswahili doesn't change. Perfume in Kiswahili doesn't change. So we can say hii perfume ni pesa ngapi? Hii perfume ni pesa ngapi? Or hii perfume ni ngapi? There the answer can be this perfume is 20,000 Rwandan francs. 20,000 Rwandan francs. For example, yes, in Kiswahili you can say perfume, hii perfume ni pesa 20,000. Because 20 in Kiswahili we say ishirini. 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 We have seen how we count from 1 to 10,000. So 20 is ishirini. 30 is, do you remember? 30 is thelathini. Thelathini. Yes. 40, do you remember? 40 is arobaini. Arobaini. Yes. 50 is hamsini in Kiswahili, hamsini. 60 is sitini. Sitini. Yes. 70. Yes, in Kiswahili, sabini. Sabini. 70 is sabini. 80 is 80 is themanini. Themanini. 80, themanini. 90 is tisini.
90 in Kiswahili. And 100 is mia moja. Mia moja. So you can continue mia moja, 100, mia mbili, 200, mia tatu, 300, mia nne, 400, mia tano, mia sita, mia saba, 700, mia nane, mia tisa, and elfu, elfu, elfu means 1,000. Yes, so that when we say a number, please try to recognize that number in Kiswahili and in English. Are we together? Thank you so much. So you can say hii perfume ni elfu saba. Elfu saba, there is elfu saba, there is 7,000 Rwandan francs. Thank you so much. Let's now go and shop. Let us shop toothpaste. Toothpaste. Toothpaste in Kiswahili we say dawa ya meno. Dawa ya meno. Dawa ya meno. Toothpaste. Dawa ya meno. Aha. Hii dawa ya meno ni pesa ngapi? Hii dawa ya meno ni pesa ngapi? Yes. Do you remember how we say it in English? How much is this toothpaste? How much is this toothpaste? So this toothpaste is, you can say this toothpaste is 3,000 Rwandan francs. 3,000 Rwandan francs. In Kiswahili, hii dawa ya meno ni pesa ngapi? Yes, the answer there, you can say hii dawa ya meno ni 3,000. Hii dawa ya meno ni 3,000. Yes, dawa ya meno ni 3,000. Please repeat after me. Hii dawa ya meno ni 3,000. Repeat. Repeat it for me. Thank you so much. Hii dawa ya meno ni 3,000. Asante sana. Aha. Let us now shop. Let us now shop brush. Toothbrush. Toothbrush. Yes, we can't buy a toothpaste without toothbrush. Yes. Aha. Thank you so much. So, how much is this toothbrush? How much is this toothbrush? So, the answer there can be this toothbrush is 1,000 Rwandan francs. Aha. Toothbrush in Kiswahili we say muswaki. Muswaki, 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 muswaki. Yes. Aha. Muswaki huu ni pesa ngapi? Muswaki huu ni pesa ngapi? Repeat. Muswaki huu ni ngapi? Simply you can say it. Muswaki huu ni ngapi? Muswaki huu ni ngapi? Asante. Yes. So the answer there, mswaki huu ni 1,000. Mswaki huu ni pesa 1,000. Yes. Mswaki huu ni 1,000. Please repeat it. Yes. Repeat it please. Mswaki huu ni 1,000. Asante sana. Aha. Yeah. Let us continue now shopping. But there, brush, brush, toothbrush. Some people call it in Kiswahili brush, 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 as it is in English, brush. But the real term in Kiswahili is muswaki. Muswaki, yes, muswaki. Let us now shop bucket. Bucket. How much is this bucket? Huh? How much is this bucket? Yes. Asante. So this bucket is 100 Rwandan franc, 1,000 Rwandan francs. Huh? This bucket is one. Maybe it is a small bucket.
Small bucket there, and it is 1,000 Rwandan francs. In Kiswahili, bucket is ndoo, ndoo, ndoo. So ndoo. So you can say, hii ndoo ni pesa ngapi? Hii ndoo ni pesa ngapi? Or hii ndoo ni ngapi? Yes, and the answer there is very easy. Can you answer there? Ndoo hii ni 1,000. Yes, ndoo hii ni 1,000. Asante sana. Let's continue now by shopping toilet paper. Toilet paper. Oh, also, toilet paper in Kiswahili doesn't change. Okay, so you can say, hii toilet paper ni pesa ngapi? Or hii toilet paper ni ngapi? Yes. Aha, asante. So the answer there can be, this toilet paper ni, can say this toilet paper ni 300 Rwandan francs. 300 Rwandan francs. Emil, come and see if it is very nice there. Emil, come and see. This toilet paper is 300 Rwandan francs. 300 Rwandan francs. Okay, thank you so much. In Kiswahili, so you can say, this toilet paper ni pesa ngapi? This toilet paper, hii toilet paper ni 300. 300. 300. Hii toilet paper ni 300. Hii toilet paper ni 300. Yes? Thank you so much. Let us now shop the mirror. The mirror, the mirror, the mirror, the mirror. Do you know mirror? Mirror in Kiswahili we say kioo, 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 kioo. So how much is this mirror? How much is this mirror? Yes? The answer can be, this mirror is 9,000 Rwandan francs. This mirror is 9,000 Rwandan francs. Yes? So in Kiswahili you can say, kioo hiki ni pesa ngapi? Kioo hiki ni pesa ngapi? Kioo hiki ni pesa ngapi? Or kioo hiki ni ngapi? Yes? Thank you so much. So there the answer can be, kioo hiki ni 9,000, 9,000, 9,000 Rwandan francs, or 9,000 francs. So there you say, kioo hiki ni 9,000. Please repeat. Kioo hiki ni 9,000. Yes, repeat. Thank you so much. Kioo hiki ni 9,000. Asante sana. Tunaweza kununua viazi vya mviringo. Viazi vya mviringo. Do you know Irish potatoes? Irish potatoes. Irish potatoes in Kiswahili we say viazi vya mviringo. Viazi vya mviringo. Repeat. Viazi vya mviringo. Aha, asante sana. Viazi vya mviringo. Aha. How much is 1 kilogram of Irish potatoes? Huh? How much is 1 kilogram of Irish potatoes? So in Kiswahili there, we can ask price like this. Kilo moja, Kilo moja ya viazi vya mviringo ni ngapi? Kilo moja ya viazi vya mviringo ni ngapi? Or you can say kilogramu moja ya viazi vya mviringo ni ngapi? Yes? Thank you so much. Yes, the answer there you can say 1 kilogram of Irish potatoes is 700 Rwandan francs. 1 kilogram of Irish potatoes is 700 francs. Yes, there in Kiswahili you can say kilo moja ya viazi vya mviringo ni 700. Kilo moja ya viazi vya mviringo ni 700. Ni 700. Repeat the whole sentence, please, in Kiswahili. Kilo moja ya viazi vya mviringo ni 700. Ni 700. Asante sana. Aha. So, do you know sweet potatoes? Sweet potatoes. Sweet potatoes in Kiswahili tunasema viazi vitamu. Viazi vitamu. Yes? Can you repeat? Viazi vitamu. Viazi vitamu. Viazi vitamu. So there you can ask the price in English first. You can say, how much is 1 kilogram of sweet potatoes? How much is 1 kilogram of sweet potatoes? Yes? Thank you so much. The answer there can be 1 kilogram of sweet potatoes is 500 Rwandan francs. As it is today. Today, 1 kilogram of sweet potatoes is 500 Rwandan francs. Please, they are on the market. Yes, do you know it? I say on my market where I shop, 1 kilogram of sweet potatoes is now 500 Rwandan francs. It's very, very expensive. Yes. So let's see how we can say in Kiswahili. Sweet potatoes in Kiswahili is viazi vitamu. Kilo moja ya viazi vitamu ni pesa ngapi? Ha? Kilo moja ya viazi vitamu ni pesa ngapi? Please repeat. Repeat after me. Huh? Kilo moja ya viazi vitamu ni pesa ngapi? Huh? Yes. Thank you so much. Kilo moja ya viazi vitamu ni pesa ngapi? Kilo moja ya viazi vitamu ni 500. Can you repeat? Kilo moja ya viazi vitamu ni 500. Ni 500. Kilo moja ya viazi vitamu ni 500. Repeat. Please repeat after me because it is very, very clear, very easy. Kiswahili is very nice. Huh? Kilo moja ya viazi vitamu ni 500. Aha. Thank you so much. Let us now show beans. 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 Huh? Beans, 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 beans. Beans in Kiswahili is maharagwe. Maharagwe. Huh? Maharagwe. Yes, maharagwe. Asante sana. Aha. How much is 1 kilogram of beans? How much of 1 kilogram of beans? Huh? 1 kilogram of beans is 900 Rwandan francs today on the market. It is 900 Rwandan francs. Okay? So in Kiswahili, beans is maharagwe.
Can you please ask the price? Price in Kiswahili is bei, bei. Ha? Unaweza kuuliza bei? Waulize bei. Waulize bei hapo sokoni in Kiswahili. Yes? Aha. Kilo moja ya maharagwe ni pesa ngapi? Kilo moja ya maharagwe ni pesa ngapi? Or kilo moja ya maharagwe ni ngapi? Kilo moja ya maharagwe ni ngapi? Huh? Very easy, very simple there. Huh? Kilo moja ya maharagwe ni ngapi? Huh? Yes. Aha. Kilo moja ya maharagwe ni 900. Kilo moja ya maharagwe ni 900. Repeat, please. Repeat after me. Answer to that question. Huh? Kilo moja ya maharagwe ni ngapi? Kilo moja ya maharagwe ni 900. Kilo moja ya maharagwe ni 900. Yes? Thank you so much. Let us now shop banana. Banana, green banana or yes, green banana. Yes? Aha. Banana in Kiswahili tunasema ndizi. Ndizi. Kwa Kiswahili banana is ndizi. Yes? Aha. How much is 1 kilogram of banana, of green banana? Hmm? How much is 1 kilogram of green banana? Hmm? Yes, the answer there is 1 kilogram of green banana is 500 Rwandan francs. Even today it is 500 Rwandan francs there on the market. So kwa Kiswahili green banana is ndizi, ndizi. So kilo moja ya ndizi ni pesa ngapi? Kilo moja ya ndizi ni pesa ngapi? Or kilo moja ya ndizi ni ngapi? Tuko pamoja? Yes? Uko tayari kwa kurudia? Huh? Are you ready to repeat? Yes? Aha. Kilo moja ya ndizi ni 500. Kilo moja ya ndizi ni 500 hapo sokoni. Ha? Kilo moja ya ndizi ni 500 hapo sokoni. Ha? The meaning is 1 kilogram of green banana is 500 Rwandan francs there on the market. Yes? Aha. Can you repeat, please, the whole sentence? Kilo moja ya ndizi ni 500 hapo sokoni. Sokoni is on the market. Yes? Hapo sokoni. Repeat. Hapo sokoni. Hapo sokoni. Huh? Thank you so much. So now let us shop tomatoes. Tomatoes. Tomatoes in Kiswahili is nyanya. Huh? Nyanya. Huh? Nyanya. Huh? How much is 1 kilogram of tomatoes? How much is 1 kilogram of tomatoes? Huh? 1 kilogram of tomatoes is 400 Rwandan francs. 1 kilogram of tomatoes is 400 Rwandan francs. Yes? Is it there? Is it this time? It is the price of these days. 1 kilogram of tomatoes is 400 Rwandan francs. Yes? Yes, it is. It is, please. Aha. In Kiswahili, tomatoes is nyanya. So let us now ask price. Let us acha tuwaulize bei. Tuwaulize bei ya nyanya hapo sokoni. Yes? Kilo moja ya nyanya ni ngapi? Kilo moja ya nyanya ni ngapi? Kilo moja ya nyanya ni pesa ngapi? Hmm? Yes? Thank you so much. The answer there, I think you can answer there in Kiswahili from what you have seen or we are seeing. Yes? Aha. Kilo moja ya nyanya ni 400.
Kilo moja ya nyanya ni 400. 400. 400 Rwandan francs. Ni 400. 400 francs. 400. Kilo moja ya nyanya ni 400. Repeat. Yes. Thank you so much. Asante sana. Okay. Tunaendelea. Tunaendelea means let us continue. Let us continue. Tunaendelea na kununua vitu vingine. Ha? Na kununua vitu vingine, vitu tofauti, vitu mbalimbali. The meaning there is let us continue shopping different things there. Thank you so much. Tunaweza kununua kabichi. Kabichi. Kabichi in English is cabbage. Cabbage. Yes. Kabichi hii ni pesa ngapi? Oh, kabichi moja ni pesa ngapi? Yes. Kabichi moja ni pesa ngapi? Thank you so much. So, how much is this cabbage? Yes. The answer can be, this cabbage is 200 Rwandan francs. This cabbage is 200 Rwandan francs. Yes. In Kiswahili, kabichi hii ni pesa ngapi? Kabichi hii ni pesa ngapi? Or kabichi hii ni ngapi? Repeat, please. Kabichi hii ni ngapi? Thank you so much. So the answer there, kabichi hii ni 200. Kabichi hii ni 200. Yes. Thank you so much. Let us now shop onions. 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 Do you know onions? Onions. Yes. In Kiswahili, onions, we say vitunguu. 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 So how much is 1 kilogram of onions in English? How much is 1 kilogram of onions? So in Kiswahili, kilo moja ya vitunguu ni ngapi? Kilo moja ya vitunguu ni ngapi? Are we together there? Kilo moja ya vitunguu ni ngapi? Thank you. Repeat. Kilo moja ya vitunguu ni ngapi? Or kilo moja ya vitunguu ni pesa ngapi? Wow, thank you so much. So the answer can be kilo moja ya vitunguu ni 600. Kilo moja ya vitunguu ni 600. Yes. Kilo moja ya vitunguu ni 600. Please repeat it. Kilo moja ya vitunguu ni 600. Asante sana. Thank you so much. After shopping vitunguu, let us now shop fish. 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 Fish in Kiswahili is samaki. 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 Repeat. Samaki. Samaki. Thank you so much. Let us now ask price in English. How much is 1 kilogram of fish? How much of 1 kilogram of fish, or how much is this fish? How much? Yes. The answer can be this fish is 10,000 Rwandan francs. 10,000 Rwandan francs or 11,000 Rwandan francs. Can even use other numbers. This fish is 11,000 Rwandan francs. In Kiswahili. So let us now ask price. Wacha tuwaulize bei hapo sokoni kwa samaki. So Samaki moja ni pesa ngapi? Huh? Samaki moja ni pesa ngapi? Huh? Samaki moja ni pesa ngapi? Please repeat. Samaki moja ni pesa ngapi? Thank you so much. So the answer there can be samaki moja ni 11,000. Samaki moja ni pesa 11,000. Or samaki moja ni 11,000. Thank you so much. Can you repeat it? Yes, please repeat after me. Repeat for me. Huh? Samaki moja ni 11,000. 11,000 Rwandan francs. 11,000. Thank you so much. So let us now shop meat. Do you know meat? Do you like meat? Yes. Every day you eat meat. Huh? Uh-huh. Thank you so much. Meat in Kiswahili ni nyama. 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 How much is 1 kilogram of meat? How much is 1 kilogram of meat? Yes? Uh-huh. How much is 1 kilogram of meat? 1 kilogram of meat is 6,000 Rwandan francs. 6,000 Rwandan francs. I say I'm using what? The price of today. Today, 1 kilogram of meat is 6,000 Rwandan francs. Please go there on the market, you see. I say my market. Yes, I don't know yours. But for me, today, 1 kilogram of meat is 6,000 Rwandan francs. Yes? Thank you so much. So, in Kiswahili, let's now ask price or acha tuwaulize bei hapo sokoni kwa nyama, kwa kilo moja ya nyama. Kilo moja ya nyama ni pesa ngapi? Kilo moja ya nyama ni pesa ngapi? Yes? Aha. Kilo moja ya nyama ni 6,000. Kilo moja ya nyama ni 6,000. Please repeat it. Repeat, please repeat it for me. Huh? Kilo moja ya nyama ni 6,000. Yes? I'm waiting for you for repeating. Kilo moja ya nyama ni 6,000. Asante sana. Aha. So let us now shop a knife. You know knife? Knife. Knife. Knife for cutting meat. Huh? Yes, knife for cutting meat. Are we together there? Thank you so much. How much is this knife? How much is this knife? How much is this knife? The answer there in English, it can be this knife is 400 Rwandan francs. This knife is 400 Rwandan francs. Knife in Kiswahili tunasema kisu. Kisu. You know kisu. Kisu. Can you repeat kisu? Kisu. Kisu. So you can say now, kisu hiki ni pesa ngapi? Huh? Kisu hiki ni pesa ngapi? Or kisu hiki ni ngapi? Kisu hiki ni ngapi? Kisu hiki ni ngapi? Kisu, kisu, kisu. Kisu hiki ni ngapi? Please repeat it. Please repeat. Huh? Kisu hiki ni pesa ngapi? Kisu hiki ni pesa ngapi? Huh? Thank you so much. Kisu hiki ni 400.
Kisu hiki ni 400. Tuko pamoja. Wakati nasema tuko pamoja, it means are we together? Are we together? Do you get something? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Are we together? Tuko pamoja? Asante sana. Huh? Let us now shop kijiko. Or no, let us now shop spoon, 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 spoon. Spoon in Kiswahili is kijiko, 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 or kijiko. Some people use kiiko, kiiko, but kwa Swahili sanifu, because here we are using Swahili sanifu, Swahili standard. Okay. Kwa Swahili sanifu, or kwa Kiswahili sanifu tunatumia kijiko, tunasema kijiko. Kijiko, kijiko hichi ni pesa ngapi? Kijiko hiki ni pesa ngapi? Please repeat. Kijiko hiki ni pesa ngapi? Yes? The answer can be kijiko hiki ni 200. Kijiko hiki ni 200. Kijiko hiki ni 200. Please repeat. Repeat after me. Huh? I'm waiting for you. Kijiko hiki ni 200. Kijiko hiki ni 200. Asante sana. So let us now buy a fork. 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 You know a fork? When you have a spoon, you have also a fork. Yes, and you have also a knife. Yes, they are on the table. Thank you so much. Let's now buy or shop a fork. Fork. A fork in Kiswahili tunasema uma. Uma, uma. Uma. A fork. Uma, uma. Thank you so much. You can say, hii uma ni ngapi? Hii uma ni ngapi? Or huu uma ni pesa ngapi? Uma hii ni pesa ngapi? Thank you. And the answer will be, kwa mfano, or for example, uma hii ni 200. Yes. Huh? Huh? This fork is 200 francs. This fork is 200 francs. Huh? Thank you. In Kiswahili, uma hii ni 200. Uma hii ni 200. Yes. Thank you so much. Let us now shop a plate. A plate. Huh? A plate. You know a plate? A plate in Kiswahili tunasema sahani. Sahani. If you are Rwandan one, you can see, you can find that is like the same in Kinyarwanda. Isahani. In Kiswahili, sahani. It's the same. Yes? If you are Rwandan one. Yes? Sahani. So how much is this plate? Huh? How much is this plate? Huh? Yes? So the answer can be, this plate is 4,000 Rwandan francs. Yes, it's a very nice plate. This plate is 4,000 Rwandan francs. Thank you so much. So there in Kiswahili you can say, sahani moja ni ngapi? Sahani moja ni ngapi? Oh, sahani hii ni ngapi? Ni pesa ngapi? Yes, thank you so much. The answer there in Kiswahili you can say, sahani hii ni 4,000. Sahani hii ni 4,000. Or hii sahani ni 4,000. Or hii sahani pesa 4,000. Also it is the same. Sahani hii ni 4,000. Asante sana. So let's continue now shopping. Today we are shopping many, many things.
In English and Kiswahili. Yes? Let us now shop table. Table. You know table? Table. Table in Kiswahili tunasema meza, meza, meza. Meza, meza. So you can say, how much is this table? In English. How much is this table? How much is this table? So this table, the answer can be, this table is 30,000 Rwandan francs. This table is 30,000 Rwandan francs. 30,000 Rwandan francs. This table is 30,000 Rwandan francs. Can you please put it in Kiswahili? Yes. Meza hii ni 30,000. Meza hii ni 30,000. 30. Yes. Elfu hii ni pesa elfu, meza hii ni pesa 30,000. Or meza hii ni 30,000. Yes. Thank you so much. So let's now shop cupboard. Cupboard. Cupboard in Kiswahili you say kabati. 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 Cupboard. Kabati. Cupboard. Kabati. Okay? Thank you so much. How much is this cupboard? How much is this cupboard? Yes, in English. How much is this cupboard? So this cupboard is 70,000 Rwandan francs. This cupboard, maybe it is a small cupboard. Yes, a small cupboard. This cupboard is 70,000 Rwandan francs. Yes. Wow. Just let us now put it in Kiswahili. Cupboard in Kiswahili is kabati. Okay? Yes. Kabati hii ni pesa ngapi? Kabati hii ni pesa ngapi? Yes. Kabati hii ni 70,000. Kabati hii ni 70,000. Kabati hii ni 70,000. Sabini mean 70. 70. Sabini. 70 in English, sabini in Kiswahili. Yes, you have seen how we count from moja, from 1 up to 10,000 and so on. Yes, so kabati hii ni 70,000. Thank you so, so much. Let us now show a chair, a chair, chair, chair. Huh? Chair. How much is this chair? Huh? How much is this chair? Huh? Do you know chair? Chair. Huh? How much is this chair? Huh? Yes, this chair is 15,000 Rwandan francs. This chair is 15,000 Rwandan francs. Chair in Kiswahili tunasema kiti. Kiti. Huh? Kiti. Chair, kiti in Kiswahili. Kiti. Huh? So let us now ask price in Kiswahili. Huh? Acha tuwaulize bei hapo sokoni kwa kiti kimoja. Tuko pamoja? Asante. Aha. Kiti hiki ni pesa gani? Ni pesa ngapi? Ha? Kiti hiki ni pesa ngapi? Some of people use kiasi. Ha? Kiti hiki ni kiasi gani? Kiasi gani? Ha? Kiasi gani? Ha? Or ni pesa ngapi? Or ni ngapi? Kiti Kiti hiki ni pesa ngapi? Huh? Kiti hiki ni ngapi? Simply, huh? Just you can say, kiti hiki ni ngapi? Yes, that is very simple and nice. Kiti hiki, you can say kiti hiki ni 15,000 Rwandan francs. 15,000 Rwandan francs. Huh? This chair is 15,000 Rwandan francs. So in Kiswahili tunasema kiti hiki ni 15,000. Kiti hiki ni 15,000. Huh? Yes? Unaweza kurudia? Unaweza kurudia? Kurudia is to repeat. Unaweza kurudia? Can you repeat? Unaweza kurudia? Huh? Please repeat after me. Huh? Kiti hiki ni 15,000. Kiti hiki ni 15,000. Kiti hiki ni 15,000. Yes? Thank you so much. Let's now go to shop. Television. Television. Do you know television? Television. In Kiswahili, television means tunasema runinga. Runinga. Kwa Kiswahili tunasema runinga. Television, runinga. Huh? Thank you so much. How much is this television? How much is this television? How much is this television? The answer there can be this television is 400 Rwandan francs. No, no. This television is 4,000 Rwandan francs. Yes? No, there's no television of 4,000 Rwandan francs. Can you please tell me the price of television? How much? How much is the television? Huh? Huh? Have you bought television? Tell me the price. Yes? How much is this television? So the answer there can be this television is 100,000 Rwandan francs. 100,000 Rwandan francs means it is 100,000 Rwandan francs or 200,000 Rwandan francs or 400. It depends on the television. Yes? Yes. It depends on the value there of the television. So let's take for example television of 300,000 Rwandan francs. 300,000 Rwandan francs. Let us now ask price in Kiswahili. Acha tuwaulize bei hapo sokoni kwa television, kwa runinga. Television in Kiswahili say runinga. Yes. Television, hii runinga ni ngapi? Hii runinga ni pesa ngapi? Hii runinga ni ngapi? Yes. The answer there can be hii runinga ni 300,000. 300,000. Hii runinga ni 300,000. Hii runinga ni 300,000. Okay? Thank you so much. Can you please repeat the price of this television in Kiswahili? Hii runinga ni 300,000. Yes, 300,000. Also we can say in Kiswahili 300,000. 300,000. You can say hii runinga ni 300,000.
300,000. 100,000, 200,000, 300,000, 400,000. There means 300, 400, 100, 500. Yes? Hii runinga ni 300 or hii runinga ni 300,000. Please repeat it. Repeat it for me. Huh? Hii runinga ni 300. 300,000. Hii runinga ni 300,000 or hii runinga ni 300,000. 300,000, 300,000, 100,000. You can say it also in Kiswahili, 100,000. Huh? 200,000, huh? 200,000, 300,000, 300,000, 400,000, 400,000, 500,000, 500,000. It's the same. 600,000, 600,000, 700,000, 700,000, 800,000, 800,000, 900,000, 900,000. 10,000, 10,000, there you say 10,000, 10,000. Yes, 10,000, yeah, 10,000. Yes, thank you so much. So let's continue now. We to shop. Let us now shop. Kalamu. You know kalamu. Kalamu is a pen. Kalamu is a pen. Yes? A pen. Kalamu. A pen. Kalamu. Yes? How much is this pen? How much is this pen? This pen is 200 Rwandan francs. Huh? This pen is 200 Rwandan francs. Let us now ask price in Kiswahili. Kalamu hii ni pesa ngapi? Or kalamu hii ni ngapi? Kalamu. This is very nice. Kalamu. If you are Rwandan one, can say, you can see or you find out that it's like the same in Kinyarwanda. In Kinyarwanda we say ikaramu. And in Kiswahili, kalamu. It's the same. It is about the same. Yes? Thank you so much. Kalamu hii ni ngapi? Can you repeat? Kalamu hii ni ngapi? Huh? Yes? Kalamu hii ni ngapi? Yes? Kalamu hii ni 200. Huh? Kalamu hii ni 200. Huh? Kalamu hii ni 200. Very nice, very simple. Thank you so much. Let us now shop notebooks. Notebooks. You know notebooks. How much is it? How much is this notebooks? Yes? Or how much is this notebook? Notebook. Huh? Notebook. Notebook in Kiswahili is daftari. Daftari. Notebook in Kiswahili say tunasema daftari, daftari, daftari. So daftari hii ni pesa ngapi? Daftari hii ni pesa ngapi? Daftari hii ni ngapi? Just you can even say it. Daftari hii ni ngapi? Huh? Yes? Yes. So the answer can be daftari hii ni 900. Daftari hii ni 900. Daftari hii ni 900. Yes? Wow. Daftari hii ni 900. That means this notebook is 900 Rwandan francs. 900, 900. 900 Rwandan francs. Daftari hii ni pesa ngapi? Oh, daftari hii ni ngapi? Daftari hii ni 900. 900. 900, 900. Yes? Please repeat. Daftari hii ni ngapi? Can you please put the answer there? I'm waiting. Yes?
Daftari hii ni 900. Thank you so much. Aha. Let us now shop or buy a book. Book. Huh? Book. Do you know book? Book in Kiswahili tunasema kitabu. Hmm? Kitabu. Kitabu. Hmm? Kitabu. Kitabu. If you are Rwandan one, you can find out that it is like the same in Kinyarwanda. In Kinyarwanda, book is igitabo. Igitabo. Hmm? In Kinyarwanda, book is igitabo. Hmm? So in Kiswahili, kitabu. Kitabu. It is like the same. It is the same there. Huh? Kitabu. Huh? So how much is this book? Hmm? How much is this book? Huh? Yes. This book is 12,000 Rwandan francs. Huh? This book is 12,000 Rwandan francs. 12,000 Rwandan francs. Yes. There the answer in Kiswahili. Huh? Kitabu hiki ni ngapi? Hmm? Kitabu hiki ni pesa ngapi? Kitabu hiki ni ngapi? Huh? Kwa mfano, kitabu hiki ni ngapi? Huh? Yes, unaweza kujibu kwa kusema kitabu hiki ni 12,000. Kitabu hiki ni 12,000. Kitabu hiki ni 12,000. Tuko pamoja hapo? Tuko pamoja hapo? Can you repeat? Unaweza kurudia? Ha? Unaweza kurudia? Ha? Kitabu hiki ni 12,000. I'm waiting for you for repetition. Huh? Yes? Aha. Kitabu hiki ni 12,000. Asante sana. Aha. Yes. Tunaweza kununua vitu vingi sana, vitu tofauti. Hmm? Yes. Huh? Let us now shop telephone. Hmm? Telephone. Huh? Yes. How much is this telephone? Hmm? How much is this telephone? Hmm? Yes. Telephone is also in Kiswahili unaweza kusema telephone, or some people they are saying is sim. Hmm? Sim. Hmm? Yes. Telephone. Hmm? Or sim. Hmm? Yes. Telefoni hii ni ngapi? Telefoni, eh? Telefoni hii ni ngapi? Eh? Yes. Aha. Unaweza kujibu? Can you answer? Yes. Aha. In English you can say this telephone is 200,000 Rwandan francs. 200,000 Rwandan francs. Hmm? This telephone is 200,000 Rwandan francs. Yes. Aha. In Kiswahili, telefoni hii ni pesa ngapi? Hmm? Telefoni hii ni ngapi? Unaweza kujibu? Please try to answer. Huh? Yes. Aha. The answer can be telefoni hii ni 200,000 or 200,000. Telefoni hii ni 200,000. Telefoni hii ni 200,000. Or telefoni hii ni 200,000. Also it is very correct. It is very nice. It is two. Huh? It's the same. 200, 200,000 or 200,000. Telefoni hii ni 200. Telefoni hii ni 200,000. Hmm? Please repeat. Repeat. Huh? I need to know the time. Repeat. Telefoni hii ni 200. Ni 200. Huh? 200,000. Telefoni hii ni 200,000. Huh? Yes? Aha. Thank you so much. So from what you have now learned or what we have seen, let's now do exercise. So I ask a question, or I ask you Price and you answer me, but in Kiswahili, not in English. Yes? This is the time now for exercise. Wakati wa zoezi. Exercise in English we say zoezi. So let us now do exercise. So come and do exercise. Are you ready? Are you ready to answer in Kiswahili? Yes? Aha, thank you so much. First question. We use Kiswahili. Ask question in Kiswahili and you answer it. You answer to it in Kiswahili. Are you ready? Are you together? Tuko pamoja? Asante sana. Viatu hivi ni pesa ngapi? Viatu hivi ni ngapi? Please answer. Viatu hivi ni ngapi? Do you remember the meaning of viatu in English? Viatu means shoes. Shoes. Viatu hivi ni ngapi? Thank you so much. Viatu hivi ni 10,000. Kwa mfano, for example, viatu hivi ni 10,000. Viatu hivi ni 10,000. Thank you so much. Yes. Sketi hii ni ngapi? Sketi. No? Sketi hii ni ngapi? Sketi hii ni ngapi? Sketi. Sketi ni skirt, skirt, skirt. Sketi hii ni ngapi? Ni pesa ngapi? Jibu or answer, jibu, toa jibu. Toa jibu. Yes. Thank you so much. Sketi hii ni 5,000. Sketi hii ni 5,000. Thank you so much. Aha. Kichanuo hiki ni ngapi? Kichanuo hiki ni ngapi? Do you remember the meaning of kichanuo? A comb for combing. A comb. Kichanuo hiki ni ngapi? Toa jibu. Asante. Ha? Kichanuo hiki ni 500. Ha? Kichanuo hiki ni 500 kwa mfano. 500. Kichanuo hiki ni 500. Asante sana. Ha? Yes. Aha. Chupi hii ni ngapi? Chupi hii ni ngapi? Do you remember the meaning of chupi? Chupi. Huh? Underwear. Huh? Chupi hii ni ngapi? Toa jibu or answer. Give the answer. When I say toa jibu, the meaning is give the answer. Chupi hii ni ngapi? Yes. Chupi hii ni 2,000. Chupi hii ni 2,000 kwa mfano. Kwa mfano means for example. For example.